Jiwe la Uswazi.
Salamu, mambo vipi? Karibu sana kwenye Bona TV. Hili ni jiwe la Uswazi. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli tangaza kwamba Ilala sasa ni jiji, mambo yamezuka kwa wana Ilala, watu wenye Ilala yao na viunga vyao Buguruni, maeneo ya Ilala huko, maeneo ya Karume, wana jambo lao wadada kutoka jiji la Ilala. Mimi ni Kai Mziwanda, tuweze tukapiga story tujue mengi kuhusiana na wenye jiji lao.
Jiwe la Uswazi.
Yes, bana mtazamaji wa Bona TV kupitia Jiwe la Uswazi, kama nilivyokuambia kwamba wadada wenye jiji lao baada ya Mheshimiwa Rais kutamka kwamba Ilala ni jiji, wana jambo lao. Mimi sijui ni jambo gani, lakini tumekutana na moja kati ya mwanadada ambaye yeye atawakilisha wilaya ya Ilala kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe wanakuita nani bwana?
RIYAMA ALLY Buguruni.
RIYAMA ALLY. Kuna Wema Sepetu na RIYAMA ALLY.
Yes.
Hatari sana. Haya. Bwana, juzi kati hapa Mheshimiwa Rais alizungumza kuhusiana na swala la Ilala kuwa jiji. Wewe una neno gani? Kwanza umeipokeaje hii kuwa kama mwana Ilala?
Nimelipokea tu vizuri. Kwanza ametusafisha. Alafu pili ametupa yani kitu chani ambacho kiko juu. Kweli Ilala ni jiji. Ilala sasa hivi ni jiji kwa sababu kwanza ina vitu vingi.
Sawa, wewe kama wewe labda kuna kipindi wadada wa Sinza, Magomeni, Kinondoni walikuwa wanatamba sana kwamba wao ndo wako town na nini. Wewe kama wewe sasa mwana Ilala una kipi ambacho unaweza kuwaambia?
Wao wametamba tu, wamesema Sinza kama yani tuseme kwao ndio jiji au si labda si kwetu ndio mkoa labda sijui, lakini bado wamechelewa, sio hivyo. Hawakuelewa.
Ndio.
Unajua inatakiwa jiji kama jiji inatakiwa lina vigezo vyake.
Wacha wewe.
Ushaelewa eh? Yaani ukajitamba tu jiji si jiji si kitu gani, afu vigezo vijui, unajua unaongea tu. Lakini kila jiji kama jiji lazima lina vigezo vyake. Kwanza Ilala kama Ilala.
Ilala kama Ilala.
Ukitoka hapa ukisema unaenda Magomeni, unaenda Kinondoni, mtu akikuuliza unatokea na mtoto wa Ilala. Lazima mtu kwanza achanganyikiwe.
Wacha wewe. Ilala.
Ilala, mtu katoka Ilala huyo. Ilala hawana mambo meusi. Watoto wa Ilala hawana mambo yani hawana mambo yani hawana shughuli ndogo.
Hawana shughuli ndogo.
Ili kwa watu wanaelewa Ilala wanalielewa tu kama hili ni jiji. Sema rais ameongezea tu kujua kama hili nini.
Kawajulisha tu Tanzania.
Kawajulisha tu Tanzania kama wote wajue kama hili ni jiji. Yaani watu walikuwa wanajua tu baadhi, lakini kujulisha ni Tanzania nzima kama wajue Ilala ni nini?
Ni jiji.
Ilala ni jiji. Ilala ni jiji. Ukiangalia kwanza masupastar wengi wanatoka Ilala.
Wacha wewe.
Ma MC wengi wanatoka Ilala. Hata yani labda nikutolee mfano mdogo tu. Unamwona kama Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka. Watu wengi wanamjua sasa hivi yuko juu, yuko mbali. Lakini Dr. Kumbuka yeye pambe hawezi kufanya bila Ilala.
We.
Hawezi kufanya kitu bila Ilala. Pambe yake yote ipo Ilala.
Hawezi kufanya chochote bila Kwa hiyo unaniambiaje mtu ambaye anatokea labda Masaki?
Hawezi kufanya chochote mpaka watu wa Ilala.
Yaani unaizungumziaje Masaki kwa sasa hivi?
Masaki na Ilala vitu viwili tofauti. Masaki hawezi kufikia Ilala. Kwanza Masaki au tukianzia Masaki mpaka unakuja Msasani huku kote liko jiji la Makonde. Kwa hiyo kule Masaki lazima yani Masaki hawezi kufikia Ilala kwa sababu Masaki kwanza imepoa. Elewa.
Kwa hiyo Masaki ni kama mkoa tu sasa hivi.
Kama mkoa labda unaenda Morogoro au Dodoma au unaenda tuseme hata Tanga wapi, kama mkoa tu ambao mkoa fulani tu kaitwa Masaki, Msasani au tunasemea labda nanili hapo Moroko wapi, lakini jiji lote lipo Ilala.
Kwa hiyo wewe ukitoka, mimi kwa mfano kama Magomeni, nikitoka Magomeni nikiingia Ilala tu nimeingia jiji.
Umeingia jiji.
Kwa hiyo huko ndo nimetoka mkoani.
Umetoka mkoani. Wewe hata kama ukitaka shoga yangu unamwambia mtu, wewe umetokea wapi? Hata kama umetokea Mbagala usiseme. Sasa mimi mtoto wa Ilala wewe. Lazima mtu kwanza hata muuni anakuogopa. Kama mtoto yake kisikia mtoto wa Ilala, yeye mwenyewe anajua mtoto wa Ilala yeye mwenyewe muuni.
We.
Alafu kwanza mtu yani mtu anataka kwamba wao umetokea wapi? Umetokea Dar, umetokea Ilala. Ilala sehemu gani? Nimetokea Bungoni, nimetokea Malapa, nimetokea Buguruni, labda nimefikia hata Lozana, yote Ilala. Ilala ni Ilala tu moja, yani tuseme ni jiji Ilala. Hivyo vyote vitongoji. Yaani kwanza kitu kingine nataka nikujulie ni kwa yani labda nikuelewesha au niwaeleweshe na wengine hata watoto wa Sinza, Magomeni wapi wanajiita hao watu wazuri, kuna wengine wanajiita watoto watamu, lakini Ilala ndio kila kitu. Kwanza ukimwangalia mtoto Ilala kwenye shughuli huwezi kumfikia. Atunze mtoto Ilala, atunze mtoto wa Magomeni, atunze mtoto wa Mbagala, atunze mtoto wa Msasani au Masaki, lakini mtoto wa Ilala bado hajamfikia.
Mimi natoka mkoani kwangu Magomeni sasa, kama ulivyotuambia ndugu yangu. Umetunyanyasa kama ulivyotuambia kwamba sisi tupo mkoani. Haya, tukitaka kuja huku mjini kwetu tunafanyaje?
Ukitaka kuja huku mjini kwetu Huku nakaribishwa, hujakatazwa. Kamji lazima elekeze, lazima upate mwenyeji wako na lazima uwe mstaarabu. Unapokwenda kwenye mji wa watu, ukikuta wenzao anakalia kiti naye kalia kiti.
Wacha.
Ukikuta wenzao anakaa chini naye kaa chini. Ukikuta wenzao analia na wewe lia. So unatoka mkoani uko Sinza, si Magomeni, si Kinondoni, unakuja kulivamia jiji la Ilala.
Wacha.
Jiji la Ilala halivamiwi. Jiji la Ilala unatakiwa uwe mstaarabu, pole, uwe na adabu, ueleweshe jiji linaendaje.
Uwe na adabu.
Ndio hivyo tunawaambia wote, wasichana wote mkoani, tunasema tunazungumzia mkoani, yani Sinza, Magomeni. Maana hajatamkwa kwa ni jiji. Yote imepita mmoja kutamkwa Ilala, Ilala ndio jiji. Kwa tunawaelewesha. Tunakaribisha, sisi tuna ubaguzi.
Wacha.
Leo mbaya.
Watu wana jiji lenu.
Tabia mbaya, yani hatubagui wala hatunyali yani.
Watu wana jiji lenu.
Ukijifanya wewe unanyali, afu kujifanya wewe babaifu umetoka mkoani, unajifanya wewe jiji unalijua jiji, basi nakwambia sisi tunajua kunyali, tunajua kupotezana, tunajua kuzalau kushinda kitu chochote tunavyofikiria.
Kwa hiyo watu wanatoka mkoani huko wajipange.
Wajipange tena watulie, wawe kama moja.
Kwa sababu hili ni jiji.
Wenyeji wao, hili ni jiji.
Wasikilize wenye jiji lao.
Wenye jiji letu mwenyewe kashatamka Magufuli. Kwa Tanzania anavyotamka rais bwana, kila mtu analisikia. Kama hili nini? Hili jiji.
Jiji.
Kama akitamka kitu kinatakiwa kifanywe, kifanywe ndio hivyo. Kwa hiyo hamna tokataa. Ukibisha wewe mjeuli na asijua maana usimuelekeze maana.
Haya, hebu niambie sifa ambazo zinapatikana kwenye jiji lenu sasa. Hili la Ilala ambalo mnajitapa watu wa mkoani kama sisi tukitoka Magomeni, mkoa Magomeni imekuwa mkoa jamani. Haya, tunafanyaje?
Sifa za jiji letu Ilala Ilala. Kwanza Ilala Center. Naomba aelewe. Ilala Center. Kama hivi mfano ukienda kituoni, hakuna gari unalikosa.
Wacha.
Hakuna gari la Kinondoni ukakosa, ukosi gari la Mbagala, ukosi gari la kwenda.
Kwa magari ya mikoa yote yapo.
Yani magari karibia yote, yani hapa ndo center yani. Utazunguka lakini mtu atatoka Mbagala, atatoka sijui wapi Kitonga, lakini center lazima aje hapa ndo aende sehemu nyingine. Ndio maana likaitwa jiji, jiji la Ilala. Lingine kwanza tuna yani maisha ambayo yale, tunajua yale maisha ambayo tunajiachia. Alafu kwanza tutoa Ilala jiji, yani hata tugombwi gombe, yani unajua ile hakuna mara mapanga, mara mazuna, mara nini, hamna mambo hayo. Huu yani hili ni jiji. Yani ana haki kila mtu kufanya anachojisikia. Ukitaka kutembea sasa usiku, saa 5 usiku, saa 7 usiku, wewe na leo yako.
Lakini mazingira hayakubali kama hili ni jiji.
Hamna, mazingira yanakubali kama hili ni jiji.
We.
Hili ni jiji, mazingira yanakubali. Ndio maana hata rais akasema hili ni jiji la Ilala, alikaa alifikiria, alichunguza, ndio maana akaongea. Ilala ni jiji.
Sawa, haya. Kwa story ambazo unazipata kuhusiana na wanawake ambao mpo kwenye jiji la Ilala kwamba mna sifa moja ambayo inasifika sana. Mnaiba sana waume za watu. Ni kweli?
Dada nikufahamishe, dada uelewe. Mume wa mtu haibiwi. Ushaelewa? Unamjua alipotokea?
Ah, sijui.
Ndugu zake unajua?
Sijui.
Maisha yake unayajua?
Sijui.
Kaja akakutongoza. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ukamuuliza una mke? Sina mke. Wewe sio mpiga ramli ukajua, wewe Mungu kaonyesha darubini yako kujua maisha yake. Wewe unamkubalia? Ushamkubalia, baada ya siku mapenzi yamenoga, kumbe mtu ana mke wake. Sasa utaniambia mimi mwizi?
Hapana.
Sengine mtu riziki, unajua riziki kwa mkononi kwa mtu. Mtu kashampenda, naye kashampenda, unafanyaje kimfano? Ndio ile naenda basi muoe mke wa pili, lakini Mwenyezi Mungu hajasema mwanamume ana mwanamke mmoja. Mwenyezi Mungu kasema tuolewe hata watu wanne, hata ukiacha mwanamume aoe na aoe aendelee. Lakini tunachokataa, unajua ukiwa na mume wa mtu kuwa una star. Ukiwa na star basi katika maisha yako yule mwanamume atakupenda.
Wewe unaanza sasa.
Mimi ninazo, nimeshakuwa na mume wa mtu. Mimi mtu nishatembea naye.
Tulia kwanza. Hapo wewe ushatembea na mume wa mtu.
Nishatembea na mume wa mtu.
Na ikawaje?
Mimi nitembea na mume wa mtu. Lakini katika kutembea na mume wa mtu na naye mpaka sasa hivi.
Mwenye mke wake jamani. Ehe.
Kama nilitembea na mume wa mtu, kuna vitu ambavyo watu wasichana basi waelewe. Unapokuwa na mume wa mtu, unajua kuna mume mtu mwingine anakupenda tu from where. Alafu kuna mwingine anaoa mradi bora ndoa, sio ndoa bora. Unaelewa hilo? Mwingine bora ndoa tu, lakini sio ndoa bora. Kwa hiyo kama anatemea mume wa mtu, kama ile anatemea mume wa mtu. Katika kutembea mume wa mtu usifikiri kama mwanamume kaja kukutongoza wewe mke ampendi, sio kweli. Yaani yule kakutongoza tu baina labda singine za kaboleka. Unajua wanawake wa ndani tunakuwa singine tunaika mazoea. Yaani mtu anaika mazoea wa kwangu, anafanya anachojisikia. Kwa hiyo ukiwa na kimada kama hivi haiki mazoea, unajua yule mtu wa mume wa mtu ataondoka ataniacha. Kwa hiyo unatakiwa uwe na star. Sio mara akapiga mke wake umechukua simu. Halo, inahusiana na nini?
Kwa hiyo hivyo uvifanyi.
Mimi sifanyi, mimi na star. Mimi namheshimu kwa sababu ananihudumia anachokitaka, ananipa anachokitaka.
Una stara.
Kwa nini muharibie?
Kwa hiyo umeiba mume wa mtu lakini unajua
Na star mwaka wa 4 sasa unaenda wa 5, mke haelewi wala anijui na mimi simjui. Hata kama namjua.
Sawa, sasa tuje kwenye swala lenu la jiji ambalo tayari mmeshakabidhiwa na mnajulikana na watu wa mikoani. Tumekubali kwamba sisi wa mikoani, Kinondoni, Sinza, Magomeni, sisi wa mikoani, sisi hapa tumekubali kwamba tunatoka mikoani sisi wenyewe. Kuna zile tabia ambazo mpo nazo Watu wa Buguruni, watu wa Ilala, watu wa Buza, watu wenye jiji lenu. Kuna zile tabia za vigoma, mara kamchukua mume wa mtu, kama wewe ulivyozungumza mwenyewe kwamba upo na mume wa mtu na humuachi, umemng'ang'ania mume wa mtu. Haya, wewe kwa upande zile tabia mtaziacha au zitaendelea?
Kwa kusema kuacha tabia hilo sio kweli, nakataa. Kuna tabia ambazo hazibadiliki wala haziachwi.
Kama zipi mama?
Kama tabia fulani hivi, kama tabia kusema mume wa mtu kiba mume wa mtu, hiyo ipo tu zana na zama na zama na bado zitaendelea yani.
Na haiwezi kubadilika Kwenye jiji hili.
Na haiwezi kubadilika. Katika jiji hili na majiji na mikoa mingine kama hiyo mikoa tunaizungumzia Sinza, Magomeni, Kinondoni, wapi. Hizo tabia hiyo ni tabia tu ipo, yani ni tabia. Unajua tabia ni kama ngozi. Kuibadilisha inakuwa ngumu. Kuna tabia zingine hazibadiliki.
Kwa hiyo hilo lipo kwenye jiji hili.
Lipo tu katika jiji, lipo katika jiji, jiji la Ilala ipo hiyo.
Haya, ni tabia ya kwanza ambayo haiwezi kubadilika.
Kubadilika, hiyo ni tabia tu ambayo imejijengea miaka na miaka na enzi na enzi.
Haya, tabia ambayo itabadilika.
Tabia ambayo itabadilika labda kwenye mambo labda yani labda mashughuli, ngoma, nini. Hivyo ni vitu ambavyo vinaenda na nyakati. Unajua katika wakati wa mwanzo shughuli zamani kama ngoma, ngoma kama ngoma ilikuwa inasifika kwa Wazalamu. Mtu akipiga ngoma Wazalamu hao, nyumba inaanguka, wanacheza mwanae, cheza mwanae na maziwa wazi, afanye hivi. Lakini vitu hivyo kama sasa hivi mpaka sasa hivi unajua vipo vitu vya hivyo. Mweka mwali siku moja maziwa wazi, siku nini, zama hizo washaziacha. Inakuwa ngoma kama ngoma watu kufurahi. Na inaweza kubadilika. Ukaja inaweza kubadilika, kwa nini sibadilike?
Hiyo inaweza kubadilika. Lakini ya kuiba mume wa mtu haibadiliki.
Siwezi kubadilika kwa sababu hiyo ni enzi na enzi ishakuwa, yani ishakuwa ni tabia yani. Yani nasema hivi, yani narudia tena yani. Narudia yani niwaeleze na wasiosikia na wanaoelewa na wasiojua na wajue. Tabia ya kuiba wameza watu haiwezi kubadilika na haiwezi, yani kama mimi binafsi siwezi kuacha. Kutoka katika jiji letu la Ilala hatuwezi kuacha kwa sababu riziki ndio ilipo, nataka nikadanke. Siwezi kwenda kudanga wakati mume mtu yupo ananihudumia vizuri, nakula na shiba na namheshimu. Kwa nini nikafanya mambo kama hayo? Ndio maana tabia hizi kubadilika, haiwezi kuisha. Kwanza hamna cha peke yako. Ukitaka cha peke yako, katengeneze udongo au nenda Kariakoo kanunue sanamu, liveshe suti ndio nalo mtaani.
Haya, tabia ambayo haiwezi kubadilika kwenye jiji la Ilala ni kuhusiana na mtu kuiba mume wa mtu, na amezungumza kwa msisitizo. Kwa hiyo watu ambao mnakaa mikoani, mkoa wa Sinza, mkoa wa Kinondoni, mkoa wa Tegeta, dunia inaenda kasi jamani. Sasa hivi Sinza ni mkoa, Madale ni mkoa. Yaani kama unatoka Morogoro unakuja sasa kwenye jiji, uwe makini, na mmepewa vigezo na masharti kuingia kwenye jiji la Ilala, lazima uvifate. Bana, hii ilikuwa ni Bona TV na Jiwe la Uswazi. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Una maoni gani kuhusiana na Ilala kuwa jiji na haya ambayo yamezungumzwa na wenyewe kutoka Ilala? Mimi sina la ziada. Asante sana kwa kuendelea kutufollow, kujoin na sisi Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube tunatumia Bona TV. Mimi ni Mziwanda, sina la ziada, nipo kwenye jiji.